Hazina e, hazina yangu, oh hazina e.
Sasa mimi nataka kitu kimoja, uniahidi. Nataka uniahidi. Utamfanya nini yule wifi yako?
Mpenzi wangu, sikakuzingua wewe. Yaani wewe niachie mimi. Ndachomfanya. Hey, mbona hayo maji yani ataitamu, yani namkomesha. Yaani namfanyia kitu ambaye yani katika maisha yake yani hata siku moja asije kusawa hata siku moja. Yaani mimi nakupenda wewe. Ka mwezi yani ujue mwezi yani moyo wangu haulali. Ngoja kwanza nifurahishe bwana mume wangu, ngoja nikufurahishe. Kuna kijimbo kimoja hivi. Kakwambia nani usizae? Kitenge changu nampa mama kavae. Unaona? Umefurahi eh?
Nimefurahi, lakini yule wifi yako yule.
Lakini sikiza nikwambie. Yaani enzi zako wewe yani ulikuwa moto yani. Yaani wewe yani ulikuwa handsome fulani hivi. Yaani chukua maua yako bwana, uende na maua yako yote bwana wewe. Yaani uone kwanza unavyocheka, yaani ucheke tena bwana wewe.
Namchukua mwanangu kilaini, naondoka naye. Huyu bwege anajua kamficha, alizani sitamuona. Nimemsakanya, nimempokonyoa, nimemtafuta, nimempata. Naondoka naye kilaini. Jamani. Kamwekea ulinzi. Mbona kila nikimgusa anapigwa shoti? Anajifanya mjanja. Kamwekea ulinzi. Ngoja nikajipange. Yeye akijua vya huku, mimi najua vya huku. Ngoja nikajipange, nijiweke sawa. Nikija na mnyakua nyaku, naondoka naye. Ngoja nikajipange.
Sawa, mimi ombi lako nimeshalisikia. Kwangu wala halina tatizo. Si unataka kumuoa binti yangu?
Ndio.
Mimi bwana, ombi lako wala sina matatizo nalo. Lakini nina sharti hili.
Moja.
Sawa. Wewe una malengo na binti yangu, na mimi nina malengo na nataka hazina iliyokuwa kwa kaka yako.
Baba. Hazina.
Ya. Ukinipatia ile hazina, na mimi huku milango yote ninaifungua. Najua wewe una uwezo wa kuipata kutokana na nguvu ulizokuwa nazo. Mimi najua nguvu, uwezo wa kishirikina na wewe unao. Kwa hiyo unao uwezo wa kuichukua ile hazina ukaileta kwangu. Ukileta kwangu mimi tumeshamalizana.
Kwa nini hazina? Na sio sharti lingine.
Swadakta. Ile hazina sasa ndiyo itakayotuunganisha mimi na wewe na wewe na binti yangu. Bila kufanya hivyo, kama hazina hamna, ndoa hamna. Tafuta kwingine.
Sawa.
Huo ndio wanaume.
Mume wangu. Mume wangu bwana, mimi nimechoka bwana.
Kama umechoka si uende leba. Umechoka uko wapi shambani? Nenda leba bwana.
Asa wewe mtu toka asubuhi tuko hapa hapa shambani hatujafanya chochote, hujafika kokote bwana, mimi nimeshachoka.
Mdogo mdogo. Kulima hatua. Kulima mama.
Lakini mimi mume wangu na kiu ya maji.
Stuka machale kundeza. Unakiwa wapi wewe? Nimekustukia. We mvivu. Na wewe leo nimekukomoa. Maji nimeweka pale, hatua mbili tu kutoka hapa mpaka pale, hatua mbili. Unapiga hatua, unakunywa maji yako fundo mbili tatu, unarudi kuendelea kulima. Haya mama, piga hatua, kunywa maji, uje tuendelee kulima.
Ulime hapo paishi.
Ah, ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Hey! Wewe. Si dada yule. Ah ah, dada yangu ananitafuta eh. Anaingia maungoni. Ah, kachomoka na mke wangu. Ah ah, ah huyu ananitafuta, ngoja. Ngoja. Ananitafuta huyu, anijui.
Oh, hazina e, hazina yangu. Oh, hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu.
Hapo.
Binadamu umekwisha.
Sasa hivi kijijini kwa madili imekuwa adimu sana.
Sema sasa ujue maskani pale hatujulikani madili fresh. Kwa sababu gani? Kama madili angekuwa anakuja fresh afu watu wazingui. Wewe kwa mfano bosi wako Mwakatobe. Dili ameleta afu hela ndefu. Umepotezea tu. Oa omboi. Oa. Shega. Sema nini? Sisi hatuja kuchekesha. Sio nataka tuseme na wewe. Sasa kama ulikuwa unijui, mimi naitwa Hussein aka Balotelli aka B13. Alafu sisi hatuja kuchekesha. Sisi ni kinda kinda ile ile yani. Mimi nanuna sasa. Wewe sema na mwanangu huyu hapa.
Sasa unipiga mtama, nimekukosea nini kaka?
Bosi ndakujua mtama kisa nini omboi? Mimi nanuna yani. Wewe sema na mwanangu huyo hapa.
Sema nini nikuelekeze familia yangu? Acha kupenda ushirikina, aliyakuwa unaonekana mtoto mdogo sana mwanangu. Kwa hiyo unaona ukimloga demu wangu ili akupende wewe ndio unaona nini leo umewini au sio?
Sikilize ndugu yangu. Kwa kumbe sababu ya kunipiga mtama ndo hiyo, si ndio? Kwa hiyo umenipiga mtama kwa sababu ya mtoto wa kike. Nisikilize babu, nikwambie. Wewe umeshindwa kumpelekea kile alichokuwa anakihitaji. Umeshindwa kupeleka barua, umeshindwa kupeleka ulichoagizwa na mtoto wa kike. Lakini mimi nimeagizwa, nimekamilisha. Na nitaendelea kukamilisha. Sawa? Nisikize kwa umakini. Kama umeshindwa, sio tuanze kutafutana mitaani. Na nadhani mnamjua kakangu Mwakatobe vizuri. Naona mmenichokoza.
Kwa nikwambie kitu mwanangu. Wewe usije ukajiona leo unaweza kumtishia mtu hapa kijijini kwa sababu wewe nini ile dadako mchawi, kakako mchawi, afu wewe mwenyewe una viemelea melea vya uchawi ukajiona ile kila mtu unamuweza. Sikiza mimi nikwambie kitu kinachoeleweka. Mimi demu wangu nampenda kinoma noma, alafu sitokubali awatoke kwenye mikono yangu.
Mimi sina tamaa. Sawa? Yule ni mwanamke, anatongozwa na mwanaume yoyote. Umeelewa si? Na mwanamke anachagua sehemu ambayo inakuwa sahihi. Wewe umeshindwa kwenda kupeleka, unataka kuendelea kumchezea chezea. Mimi simchezei. Mimi nataka kuoa. Alafu sijawahi kuoneshea hata siku moja makucha yangu. Sasa mmenichokoza. Kama nyewe mnayajua ya mbele, mimi nayajua ya nyuma. Tutaoneshana.
Oa wewe Shega, omboi. Yaani sisi ujamaa shari afu haipingwa afu poa tu. Wewe poa, sisi ni kinda kinda yani. Afu Shega na fresh.
Fresh.
Ujamaa shari babu.
Chana naye nini, afu anajiona kani
Anaweza vipi? Oa nje ya huku.
Unajua sometimes moja kuna watu wanapenda.
Bibie, nimekuta hapa, nataka unisikilize kwa umakini sana. Naomba utulize akili zako, naomba usikie ndani ya moyo wako, lazima ya masikio yako. Sasa binti, Unajua sisi ndio magwiji wa huu mji. Sisi ndio wafalme. Sisi ndio tunaulinda huu mji. Sasa hapa ndo nasikiliza. Marehemu babu yako, marehemu babu yako aliniachia usia mkubwa sana. Aliniachia usia mzito. Wakati wote yeye kama atatangulia mbele ya haki, mbele ya dunia, basi kuna mzigo hasi, kuna hiki kitu kisiende popote, kiende kwenye damu yangu, halisi damu yangu.
Babu yangu ameacha kitu gani kwani? Uniambie bwana babu.
Huu mzigo una thamani kubwa sana kwako. Huu mzigo ni kitu kikubwa sana. Hiki kitu ambacho kinaongoza huu mji. Hatari yoyote, watu wakiomba mvua, watu wakipata mazao, hiki kitu ndo kinaongoza vinyankela vyote, wakina Mwanambago, Subiani, Makata, Bedui wote na mizimu yote, yeye ndio kinasimamia. Sisi kazi yetu kama wakulungwa wakubwa kukiangalia tu hiki kitu. Wewe bado mdogo utajua tu. Leo nataka nikupe ufahamu, leo nataka nikushibishe ujue kama wewe ni hazina kubwa, wewe ni mwamba, wewe ushabadilisha maisha. Hiyo rangi sio yako, itazidi hapo sasa. Lakini hiki kitu sasa anacho kaka yako Mwakatobe.
Sasa babu yangu, wewe basi kanichukue hazina yangu unipe kwa kweli niwe nayo.
Sasa ndo nataka uende ukachukue.
Jamani, huyo Mwakatobe unamjua wewe. Nadhani unatujua familia yote yani. Ya babu yangu unaijua jinsi alivyo mtata. Wewe babu yangu wewe uende ukachukue unipe hiyo hazina kwa kweli.
Sisi tuko nyuma yako,
Mimi nashukuru kwa kweli. Hapa ninapotoka hapa, yani mguu hapo naenda kwake. Naenda kuchukua hazina yangu. Yaani aliniacha babu yangu, yani siachi kwa kweli.
lakini ninachokuomba kitu kimoja, huo mdomo wako utulie, usije ukamwambia mtu yoyote.
Baba, baba,
Oh, mwanangu.
mbona umelala nje? Mtu si anaweza kaingia ndani akaiba, umelala hapo hapo.
Hapa nilikuwa nasinzia. Tunajua nimekusubiri sana nikaona umechelewa kidogo, usingizi ukanipitia.
Mboga niliyopata ndio hii. Nimetafuta mboga zote sijapata.
Ah, sio mbaya. Na viungo si viko pale?
Ndiyo.
Ah, basi wewe nenda kaendelee tu pale tupate kula.
Ngoja nikakuungie pishi hilo, wewe mwenyewe utafurahi.
Haya mwanangu, changamka.
Aya.
Mzee.
Oh. Aise, karibu.
Ah, salama, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima sijui.
Leo na ugeni leo. Watumu. Hebu lete mkeka hapa na mgeni hapa. Mtandike mwenzio.
Karibu.
Karibu kae. Haya, nenda, sisi tuna mazungumzo kidogo. Haya, za nyumbani huko.
Ah, nyumbani tunamshukuru Mungu na isitoshe kwamba nimeshukuru kukukuta, maana sijategemea kama nitakukuta.
Nimerudi katika shughuli zangu, basi nimekaa hapa tena nasubiri chakula.
Ila cha kukwambia kuwa ule mzigo nimeupata. Vipi?
Naona umenipa maneno ya furaha, lakini sioni sasa hii huo mzigo uko wapi?
Baba. Usijali mzee wangu. Mzigo upo. Mzigo huu hapa.
Funika kwanza.
Ah. Basi ndio hivyo mzee wangu. Na vipi kuhusu swala letu la ndoa?
Kwanza labda nikwambie kitu mwanangu. Mimi nilijua tu wewe huwezi kushindwa kwa nguvu ulizokuwa nazo. Usingeshindwa. Alikupa mwenyewe uwezo. Na ndio maana nikakutumia wewe, nilijua wepesi kabisa. Hazina imefika.
Lakini si ndio wenyewe?
Ndio hii hii tokea enzi ya mababu zenu. Mnaijua vizuri. Ndio hii hii, wala hujakosea mwanangu. Hujakosea.
Acha mimi nikuache kwa sababu nina kazi ambazo naendelea kufanya.
Haya. Mimi kwanza nakupa ruksa. Na vile vile nakupa hongera sana. Ila tu sasa hivi swala lako la ndoa, ondoa hofu, ondoa wasiwasi. Hazina imepatikana, mke umepata. Wewe subiri tu simu yangu nikikuita tu, basi hapo unakuja kumaliza kila kitu.
Basi sawa babangu. Mimi niseme tu shukrani.
Karibu sana.
Haya.
Kwaheri baba. Haya. Haya.
Ah. Utaniagia basi.
Hizo zimefika, msio na wasiwasi.
Haya.
Mwatumu. Njoo mwanangu. Vipi, chakula kinaendelea vizuri?
Ndiyo. Mgeni kaondoka.
Mgeni ameshaondoka mwanangu. Sasa ninachokwambia, kuwa tayari. Si umemwona mwenzio yule amekuja hapa, masuala yote ya ndoa, kuwa tayari muda wowote. Tasimamia kila jambo na litaenda vizuri.
Malaika, kusema ukweli, yani sasa hivi maji yamefika hapa. Jamani, hii hazina itanitoa roho. Yaani nilichokifanya mwenzio kwenye hazina, nimechukua ukoo wangu wote zaidi. Yaani wakati wa mtoto wake wa kwanza yule ambaye tumemsomesha nimemchukua nimeweka msukule. Mamake naye yuko kule kwenye chumba anamtazama mwana yeye angalie. Yeye akienda huko akaletea hazina yangu. Lakini haitoshi sasa, mdogo wangu yule mwingine yule, unamuona yule Abi yule mwingine. Naye kaingilia kati hilo swala. Nasikia hiyo hazina nikamkoponya kakake yuko nayo yeye. Naye atakuleta hazina yangu nyumbani kwangu ili tuyamalize. Naye kang'ang'ania hiyo hazina. Na nikiifuata baya hazina anipe na anatamba nayo hapa mjini. Umenielewa? Hata nimekuja hapa nataka msaada wako. Ewa sisi tunafanyaje? Nataka hazina yangu niipate hiyo. Kwa sababu hapo ni haki yangu. Na nimeshangaika mpaka sasa hivi nilichokifanya ni kikubwa, sirudi tena nyuma. Mimi naenda mbele kwa kweli sasa hivi. Kama mambo haiwembo hai kweli kweli jamani.
Unajua shoga yangu, ukiwa unahitaji hazina inatakiwa akili ya ziada. Wewe si unataka msaada, mimi nitakusaidia. Nitakupeleka kwa gwiji, gwiji la magwiji, hashindwi na kitu.
Hapa ndo umeliongea. Ile huku yenye iko wapi jamani?
Yupo. Yaani ukitaka tu shida yako, muda huo huo jibu lako unalipata. Mzee mwenyewe Majaliwa.
Huyo Majaliwa mimi namjua. Namjua vizuri kabisa. Kama tunaenda kwa Majaliwa tusichelewe. Nataka tuende zetu, nichukue hazina yangu nitambe nayo. Na nikipata hiyo hazina, yaani mbona wewe mbona umefaidika bwana wewe, nikifaidika mimi mbona wewe umepita?
Usijali. Tutaondoka sasa hivi. Alafu wewe si una mzee Momba yule?
Na.
Wejibebishe ili umsome anataka nini na ana malengo gani, ili mradi tupate hazina. Hazina wewe unaipata.
Mwe.
Wenyewe si wanaipiga danadana. Hazina inakuja kwako kutulia.
Yaani hapo ndio mbona hapo umefika sehemu yake. Yaani njoo mfanye huyo mzee. Mbona mfanye kama mtoto mdogo jamani mwewe. Yaani mpaka mradi kwamba hazina yangu nataka niipate. Na sasa hivi kiko mimi sirudi nyuma malaika. Hiyo hazina mimi naitaka, huyo mdogo wangu chochote kile namfanya. Hata akisema wewe gwiji nimfanyie vipi, nimfanye kitibo ndio mimi namfanya. Wewe.
Nakwambia huyo mzee Majaliwa mimi kanisaidia vitu vingi. Nilikuwa nalia humu ndani. Nimeenda kumuelezea shida zangu. Sasa hivi nacheka tu. Mambo ni humu tu.
Pendeze tu bwana wewe.
Subiri, nirudishe mlango.
Bwana pendeze tu bwana, utarudi sasa ukirudi kwa ataiba nani huku bwana wewe?
Wakiniibia.
Si Majaliwa yupo bwana wewe.
Ehe. Afadhali nimekuona. Maana huu mguu nataka uje kwenu. Basi nzuri tumekutana hapa.
Ehe, kuna nini?
Nilichokiona leo, nimemkuta Abi na mzee Momba. Kuna kitu wanapeana. Mimi sijui ni kitu chekundu chekundu. Kwa sababu mimi naombea ombea yangu nikajua mambo ya hela. Kwenda kuchungulia, niko na mambo napeana mambo mekundu, sijui vitu vyekundu vyekundu, sijui ni nini sijajua.
Sasa wale si watu wa ndumba ndumba.
Maana familia yao kakao mchawi, dadake mchawi, mamake ndio usiseme. Ile familia mimi siiwezi.
Hai, asante kwa taarifa. Maana ninawahi hapa. Sasa wewe sijui unaenda nyumbani, sijui unaenda huku unaenda huku, basi elewa.
Kwa sababu tumekutana hapa, acha tu mimi niendelee na shughuli zangu zingine.
Haya, poa.
Haya sawa.
Haya.
Haya.
Mzee Momba. Lazima hii itakuwa hazina. Ngoja nikamwambie mkuu.
Yaani wewe hapo. Hebu kana huu hapa bwana wewe. Ka. Afu unafanya mmoja peke yake, huo mwingine hujauona. Wewe. Ka. Mwangalie kwanza. Babako aleta hazina yangu sasa hivi, yani ndo salama yako. Wewe. Umekuja udugu wake. Weza mumo. Naona kama una kitu.
Ndio, kuna kitu hakiko sawa.
Ah, niambie kwa kitu haraka sana.
Kuna kijana nilikuwa naye kwenye mazungumzo ya kawaida tu, lakini kwa kuwa ni mbea mbea na alikuwa hanijui mimi ni nani, kuna kitu aliniambia.
Ah, niambie.
Alisema kwamba mdogo wako Abi amepeleka hazina kwa mzee Momba.
Hiyo hazina.
Oh, hazina e, hazina yangu. Oh, hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu. Hazina e, hazina yangu. Ubinadamu umekwisha kabisa.